Kwamba kuna sema Bwana majeshi anasema kwamba hiyo ni command, kwamba inabidi iwe hivyo, kwamba hakuna namna nyingine.
Mm. Yes. Mm.
Kama usipofanya kwa njia hiyo basi itakuwa tena ni tofauti.
Mm. Kabisa.
Kwa hiyo ndio maana hata kwa mstari huu unakuwa unasema kwamba toeni zaka kamili, sio ile pungufu. Ndio maana anasema kuna wengine wanatoa chenji, wengine wanatoa watu ambao wanajisikia kutoa, sio kwamba ile sadaka ambayo inauma kabisa au mtu anaona kabisa hii itasaidia kwenye huduma, ila anasema toa zaka kamili ili kuwe na chakula nyumbani mwangu.
Yes. Mm. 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 Yes. Mm.
Wapo wengi ambao wana injili inabidi wafikie chakula cha kiroho, jamani, ndio tunaongelea hapa.
Kabisa. Kabisa. Yes.
Na crusade inakuja, mkutano unakuja mwisho wa mwezi.
Mm. Mm.
Kuna watu inabidi tukaguse maisha yao kule Iringa.
Yes. Yes.
Kwa hiyo ili leo ufanye kuwa baraka kupitia sisi tunaenda kuwakilisha, ila wewe unaweza kuwa backup yetu kupitia sadaka yako ili tukafanye kazi ya Mungu huko.
Mm. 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 Yes. Kabisa. Mm.
Kama Biblia inavyosema, watu wanahitaji kupokea chakula.
Yes.
Toa zaka kamili ili kazi ifanyike, asema Bwana majeshi.
Amen.
Hiyo ni command. Kama unashindwa kufuata command ya Mungu, basi sijajua tena hapo tunafanyaje watu wa Mungu.
Mm. Yes. Amen.
Eti tunafanyaje? Hamna siri nyingine tena hapo. Kama mtu wa Mungu alivyosema kabisa hapo kwamba sadaka ya Abili ilikubaliwa.
Ah, hamna. Mm. Mm.
Ukisoma vizuri inasema kwamba Abili alitoa mzaliwa wa kwanza wa mifugo.
Mm. Mm.
Mungu anapendeza kwa sababu Mungu nafasi ya kwanza.
Mm.
Unapomtolea nafasi ya kwanza kwa sababu umempa Mungu priority.
Mm.
Kwa hiyo alipendezwa na sadaka yake, ila Kaini unfortunately alitoa tofauti. Ila ni kusi mtu wa Mungu, hujachelewa.
Yes. Amen.
Unaweza kaandaa sadaka yako sasa hivi, andaa kile kiasi ambacho inakuuma kabisa, au ile Roho Mtakatifu anakusukuma na kwambia toa kiasi hicho kwa ajili ya huduma Maisha Neema, wakafanye kazi ya Mungu.
Mm. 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 Yes. Amen.
Basi toa sadaka yako.
Yes.
Unaweza kuanza kutoa sasa hivi, hata kuanzia sasa hivi anza kutuma sadaka yako.
Mm. Mm.
Namba inaonekana hapa kwenye screen. Mtu wa Mungu anapokuja mahali hapa anakuja tu kukutamkia baraka, na usitoke online.
Kabisa. Mm.
Nikusihi usitoke online.
Yes.
Mtu wa Mungu aje akutamkie baraka na aje akupe unabii wako.
Mm. Amen.
Watumishi wa Mungu, naombeni mnisaidie kuambia watu ambao wanatazama online wanaposikia kuhusiana na masuala ya kupokea unabii.
Yes.
Unajua kuna wengine masuala ya unabii ni kitu kigeni.
Mm. Mm.
Yes. Kwa hiyo naomba unisaidie hata uwape hata mawili matatu mtu aweze kuamini au aweze kuelewa kitu gani anaposikia kwamba kuna mtu anakuja kukupa unabii.
Amen.
Yes.
Watu ambao wanafuatilia online, unabii ni kitu fulani, ni kama wanasema ajali haina kinga, lakini unabii unaweza kuwa ni kinga yako.
Mm. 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 Yes.
Yes.
Mfano, labda unaambiwa nina safari ya kwenda sehemu fulani sasa hivi, lakini mtumishi au nabii wa Mungu akakwambia, bwana, safari utakiwa uende kesho kweli, lakini kwa nini usifanye safari hiyo kesho kutwa?
Mm. Mm. Mm.
Ni kwamba anaweza binafsi unaweza kuona kama anakuchelewesha kufanya jambo lako, lakini pia kumbe anatetea, kuna kitu ambacho anakuguide nacho
Mm.
Yes.
Yes.
huko mbele. Na mara nyingi watu huwa tunachukulia, kwa mfano kwa sasa hivi imekuwa ni kama ni trend, lakini unabii ni kitu ambacho kinafanya tuishi. Maana mataifa mengi hata katika zama za Biblia tunaona kabisa nabii alikuwa akiongea jambo huwa linatokea kwa taifa husika. Kwa kama nabii akiongea kitu na wafalme wa kipindi kile labda wakienda tofauti na neno la nabii, taifa lilikuwa linaingia kwenye matatizo.
Kabisa. Mm.
Kwa hiyo unabii ni kitu fulani kikubwa sana, ni kitu cha kukumbatia na ni kitu ambacho inabidi uwe makini.
Mm. Mm.
Ukisikia unabii usichukue kama jambo fulani la kawaida.
Yes.
Linachukua hatima yako, linachukua hatima maisha yako, familia yako na taifa jumla kwa ujumla.
Yes.
Kwa hiyo nakushauri ukisikia neno lolote anaongea mtumishi wa Mungu, neno lolote la kinabii nalisikia, yani uliweka katika sio nichukulie namna gani?
Mm. Mm.
Yaani ni jambo fulani, ni neno ambalo unaweza ukalichukua kwa ukubwa wa tofauti sana, tofauti mkubwa sana.
Yeah. Yes. Amen.
Amen. Yes, amen. Kabisa kabisa.
Mm.
Mtu wa Mungu umegusia sehemu nyingi sana. Amesema kwamba watu walikuwa wakitamka neno la kinabii limekuwa likitokea. Kwa hiyo tunajua kwamba neno la kinabii likitamkwa kutoka kwenye kinywa cha nabii wake litatokea. Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba tunajua kwamba ni sauti ya Mungu.
Amen.
Mm.
Kinywa cha nabii ni sauti ya Mungu.
Mm.
Kwa hiyo ni Mungu mwenyewe anazungumza.
Yes.
Kwa hiyo kama Mungu anaweza kumuonyesha mtumishi wake mambo ambayo yanaendelea katika maisha yako, kwa nini usiamini kwamba mtu wa Mungu anapokuja kutamkia baraka isitokee?
Mm. Yes, kabisa lazima ito.
Kwa hiyo ili nawe uweze kujiunganisha na baraka ambazo zipo kwenye madhabahu hii ya huduma Maisha Neema.
Mm. Mm.
This is your time. Huu ndio muda wako kujiunganisha kupitia kutoa kwako sadaka yako.
Yes. Mm. Amen.
Hapo ndipo unapojiunganisha na baraka za huduma hii ya Maisha Neema. Kwa
Amen.
Kabisa.
sababu kuna mahali tunakwenda.
Mm.
Hapa bado hatujafika. Bado kabisa kabisa.
Kabisa kabisa.
Yaani ndo kwanza tunaanza.
Mm.
Amen.
Na hatutaki kumwacha mtu yoyote nyuma.
Yes.
Tunataka tunapofika viwango vya juu kabisa, na nyie pia mmekuwa mmepanda pamoja na sisi, ili unaweza kuwa na ujasiri kabisa hata kumwambia wengine unaposhuhudia, sema sisi tulianza na huduma hii ikiwa chini, mpaka unaona ipo pale, tulianza nao chini.
Mm. Yes. Yes. Mm. Mm.
Unasema basi twende nayo ukajiunganishe, bado hujachelewa, kwa sababu baraka bado zinaongezeka, kwamba sisi hatutakuwa na mwisho,
Amen.
Yes.
zitaendelea kwenda juu tu,
Amen.
Kabisa.
kwenda juu tu kabisa. Kwa hiyo ni wewe tu ushindwe tu,
Amen.
Mm.
mtu wa Mungu ambaye unatazama sasa hivi online, anza kutoa sadaka yako sasa hivi, sasa hivi.
Mm. Yes. Mm. Amen. Amen.
Labda cha kuongezea kidogo hapo.
Yes.
Mwanzo kabisa wa mwaka huu nakumbuka baba yetu Prophet alitutabiria kwamba kutakuwa kuna vifo vya viongozi au watu wakubwa katika taifa hili.
Mm. Mm. Mm.
Binafsi ile kitu nilichukua, na hata vilivyotokea vifo baadhi ya viongozi wa zamani waliopita katika serikali yetu.
Mm. Mm.
Mimi kwangu haikuwa issue kubwa sana kwa sababu tayari nishakuwa na taarifa tayari.
Yes.
Baba yangu tayari ashaniambia.
Mm.
Hata ile issue ya aliongea pia kuhusu mambo ya mafuriko.
Mm.
Binafsi tayari kwa sababu nilikuwa mazingira nayo kaa kidogo yana utata utata, lakini kidogo nilikuwa kwenye nilikuwa najua kabisa nilivyokuwa inaanza kunyesha nikasema ndio yale yale.
Mm.
Kwa nini kwanza kusikia kuna mafuriko?
Mm. Mm.
Kwa tamani hata niwaambie ndugu zangu, jamani, tokeni huko bondeni Msimbazi huko jamani, tokeni kuna jambo linakuja. Lakini shida ni kwamba watu wanakuwa maneno ya kinabii watu wanachukulia kama hawa si manabii tu, au ni manabii, manabii walikuwa zamani, lakini hivi vitu vipo na mimi binafsi nimeshuhudia vinatokea.
Mm. Mm.
Amen.
Amen.
Amen. Mtu wa Mungu umenikumbusha.
Eh.
Kuna siku nilikuwa nikimpa mtu, nikimfanyia uinjilisti, nikamwambia nipo pale namtumikia Mungu kwenye huduma ya kinabii.
Eh. Mm.
Aliniambia hivyo hivyo, aliniambia manabii sasa hivi hakuna, manabii alikuwepo zamani tu.
Mm.
Kwa hiyo nikamwambia, kwa hiyo mimi ninapokuambia nipo chini ya mtu wa Mungu nabii pale, kwa hiyo mimi sijui ninachokisema hapa. Sasa ni process ni ngumu kidogo kwa kweli kumwaminisha mtu kwamba mtu anasema kwamba manabii alikuwepo zamani, alafu umwambie sasa hivi kuna nabii alafu aamini kabisa.
Unajua wengine mtumishi wanasema hivyo kwa sababu gani? Mtu anasema labda, unajua kila mtu na ufahamu wake anapofikiria. Kwa hiyo kulingana na uwezo wa ufahamu wako ndio unakupa kitu reality kilivyo. Kuna mwingine anasema manabii wa zamani wengine walikuwa wananyosha mikono moto unashuka. Wengine walikuwa sijui wanaweza kunani maji. Sasa wewe unaweza ukaenda sehemu moja ukamwambia mtu kwamba mimi bana niko kwa nabii fulani. Mtu ukashangaa mtu anakuuliza anaweza kugawa maji yakatokea barabara ikatokea pale.
Yes.
Sababu ya nini? Ya ile imani ya yule mtu. Sasa yeye anafikiria yeah.
Na anachokifahamu.
Yes, hapo naomba niongezee kidogo kwa mtumishi Gabriel.
Yes. Mm.
Saizi mtu ukimwambia mimi nipo chini ya nabii fulani, mtu ambaye kidogo ana idea na mambo ya dini, sema ana idea kwa sababu kuna saizi injili, kiukweli injili inatembea.
Mm. Mm.
Watu kusema maeneo mbalimbali injili nasikia.
Yes.
Kwa mfano wewe unatuangalia online sasa hivi upo mbali kabisa na hapa ambapo sisi tupo.
Yes.
Lakini unapata kitu kutoka kwa mtumishi wa Mungu.
Mm.
Mtu ukimwambia nipo chini ya nabii, anakwambia nabii Huyo nabii naye ana kitabu chake kama Musa, kama Elia, kama nani.
Mm.
Kwa bado ni watu tunaishi kwenye dunia ambayo mtu anaona kama mpaka mtu awe nabii lazima uwe na kitabu chako, uwe na watu wako.
Eh. Mm. Mm. Yes. Mm. Mm.
Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kumwambia sasa kama kila nabii angekuwa na kitabu chake, Biblia ingekuwa ibebeki. Hii Biblia ambayo ni hard copy hapa ingekuwa ibebeki sababu kila mtu angekuwa anaiko pale mambo yake.
Eh.
Kwa hiyo nafikiri ni uelewa tu.
Mm.
Kwa hiyo na mimi naomba niwashauri watu, hata wale ambao unatazama.
Mm.
Najua wewe unatazama unaamini kwamba hii ni huduma ya kinabii.
Yes.
Unaweza ukashare pia na watu wengine kwamba unabii ni kitu ambacho kipo na ni kitu ambacho kinaendelea, sababu ni kitu ambacho Mungu mwenyewe alitupa zawadi kupitia Roho Mtakatifu, ni kitu ambacho ni endelevu na ni kipo.
Kabisa, kabisa.
Kwa ukisikia unabii kuwa attention.
Kabisa.
Ukisikia unabii uona kuna mafuriko, kuna ajali.
Mm.
Kwa hiyo mwenyewe hata kama unasafiri wakati huo unakuwa kidogo unakuwa unajiandaa, unajua kuna lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo nikushauri sana, ukisikia unabii usichukulie poa poa.
Amen.
Yaani unabii sio kama niseme, sio kama niseme nichukulie nini watumishi, nichukulie kama bubble gum, unakula baadaye utamu umeisha, unachukua hii imetoka.
Eh, unatema. Mm.
Unabii ni kitu ambacho unakuwa nacho unaishi, yani kitu ni
Mm.
Kabisa.
amen.
Kabisa kabisa, watu wa Mungu, kama mlivyosikia ni vingi watumishi wa Mungu ameongelea hapa.
Yes. Mm.
Mtu wa Mungu amesema kwamba kwingine inawezekana na anachokifahamu mtu, na nakumbuka mtu wa Mungu baba yetu alitufundisha kuhusiana na Kufunguliwa, alisema kuna aina mbili za watu kufunguliwa, ufahamu na roho.
Mm. Yes. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo inawezekana labda watu wakupata bahati ya kufunguliwa, ila leo sio siku ya kwa ajili ya hilo. Leo tupo kwa ajili ya kutoa.
Kabisa. Mm.
Amen.
Siku ya kufunguliwa itakuwa ni siku nyingine tena, ila leo tuko hapa kwa ajili ya kutoa sadaka zetu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kupitia namba ambazo zinaonekana hapa kwenye screen,
Amen.
Yes.
kupitia namba ambayo inaonekana hapo bank account, anza kutoa sadaka yako sasa hivi.
Mm. Yes.
Huu ni muda wa kujiunganisha au kujiambatanisha na baraka ambazo zipo kwenye madhabahu hii ya huduma Maisha Neema.
Mm.
Kama ulivyoona kwenye short video clips, kama umeshaona hata matangazo, vitu ni vingi vinahitajika kufanya katika nyumba ya Mungu.
Kabisa. Mm. Mm. Mm.
Kiuhalisia hata vifaa pia vinahitajika kununuliwa, vifaa vya mziki na vitu vingine kadha wa kadha, ni vingi.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Hata ujenzi wa kanisa bado unaendelea.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Kwa hiyo ni vitu vingi kabisa ambavyo vinaendelea.
Mm. Mm.
Tuliona hata kwenye andiko ambalo baba alisoma jana kutoka kwenye kitabu cha Hagai, Hagai sura ya kwanza pale, anasema kwamba Mungu anampa maelekezo kwamba mnabidi mjenge nyumba yangu.
Mm. Mm. Mm.
Anasema kwamba kuna wengine wapo busy kujenga nyumba za kwao, ila nyumba ya Mungu bado haijaisha.
Mm. Mm. Kabisa.
Kama mnavyoona nyumba ya Mungu hii bado haijaisha kabisa.
Mm. Mm.
Unajisikiaje unapokuja kwa nyumba ya Mungu? Sisemi kwamba kanisa letu linavuja, ila anasema kwa mfano,
Yes.
Mm.
unapokuja kanisani mvua inanyesha, kanisa linavuja, ila unapoenda pale nyumbani kwenu unaishi kwenye nyumba nzuri kabisa, upo ndani ya AC, ila ukija kanisani unashindwa kujiachia kwa sababu kuna mvua.
Yes. Mm. Mm. Na unajisi. Mm.
Na tayari kabisa unapata sababu ya kutokuja, unasema mvua imenyesha, kutakuwa mna mazingira mazuri. Haipendezi kabisa. Sio ambao unaenda kumtafuta Mungu.
Yes.
Mungu huyu ambaye amekupa vitu ambavyo unavyo, nyumba yake haijakaa vizuri, haijapendeza.
Yes. Mm. Mm.
Unaona pale, ndio maana Hagai alikuwa anapewa maelekezo kwamba Hagai alikuwa anaambia kwamba asema Bwana majeshi, tengenezeni nyumba ya Mungu ikae vizuri, kwa kuwa ilikuwa ni command.
Yes. Mm. Mm.
Kwa hiyo kai kujua kwamba mtu wa Mungu ambaye anatazama sasa hivi, kwa kujua kwamba jukumu ni la sisi wote kujenga nyumba ya Mungu, sio ya kwangu mimi, sio ya baba yetu,
Kabisa, kabisa, kabisa. Mm.
Yes.
na sisi wote tujenge nyumba ya Mungu, kwa sababu kama ninavyosema ni nyumba ya Mungu, ni nyumba kwa ajili ya mtu yote ambaye atakuja kuwahitaji au kutafuta uso wa Mungu.
Mm. Amen. Amen. Mm. Mm.
Kwa hiyo tubebe jukumu hili kwa pamoja. Kwa hiyo kuanza kubeba hii jukumu hili ni kupitia utoaji wako sasa hivi kama tunavyozungumza.
Yes. Mm. Yes. Eh.
Namba za sadaka zinaonekana hapo kwenye screen. Kama unatuma kutoka kwenye bank account, hiyo namba NMB inaonekana hapo. Jina ni Musa John Mwaigwisya. Pia unapotuma kwenye M-Pesa, hakikisha kwamba unafanya kukagua jina, cross check na jina. Jina ni Musa John Mwaigwisya, usije ukakosea kutuma. Musa John Mwaigwisya, hapo unaweza ukatuma sadaka yako, na mtu wa Mungu atakapokuja mahali hapa ataku acknowledge na stay online ili uweze kupokea baraka zako.
Mm. Yes. Amen.
Baraka sio zikatolewa hapa, na wapo watu ambao wanaiba baraka za watu.
Mm. Mm. Eh, wako kweli.
Kwa hiyo unakuta upo online, kuna mwingine atachukua baraka zako.
Mm, mm, mm.
Kwa hiyo kaa online, usitoke online, andaa vitendea kazi vyako pia.
Eh, kabisa. Mm.
Kuna mafunuo pia ataachiliwa mahali hapa.
Yes.
Mtu wa Mungu atakapokuja mahali hapa atakuja kwa ajili ya kutafsiri ndoto za watu, kujibu maswali ambayo mtakauliza, ila pia kuachilia mafunuo ambayo Roho Mtakatifu atamfunulia siku hii ya leo.
Mm. Kabisa. Kabisa. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni vizuri kaandaa vitendea kazi vyako pia, andaa notebook, andaa kalamu yako, andaa Biblia yako pia, ili uwe tayari kwa ajili ya kupokea kile kitu ambacho mtu wa Mungu anakuja kuachilia mahali hapa.
Mm. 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 Amen.
Ila pia niwape siri kidogo ambayo natazama sasa hivi online.
Mm.
Mtu wa Mungu anapokuja hapa kuachia mafunuo fulani, kuna namna, kuna njia, kuna kitu kinaitwa kujiambatanisha na kile kitu, na hicho kitu ndio neno la kinabii.
Mm. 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 Yes.
Sio mpaka baba aseme kwamba okay, naanza kutabiri sasa hivi.
Mm.
Hapana. Chochote anachokiongea, hiyo ndio Roho Mtakatifu anazungumza na maisha yako.
Kabisa. Eh, eh, eh.
Kwa hiyo kujipokea ile neno, na ili uweze kufanya ile neno ile effect katika maisha yako, hapo ndipo unapotuma sadaka yako.
Eh.
Amen.
Kabisa.
Yes. Kwa hiyo mtu ambaye ni mjanja kabisa angetuma sadaka yake sasa hivi na unatunza tena nyingine, ili mtu wa Mungu anapokuja anaachia neno ambalo unaona kabisa limegusa maisha yako, basi pale una connect na sadaka yako.
Mm. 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 Ume yes. Mm. Mm.
Hapo ndipo unakuwa umeteka zile baraka kabisa.
Yes, yes.
Kabisa.
Yes, yes, yes,
Mm.
Kwa hiyo ni siri ambayo nimekupa sasa mtu wa Mungu,
yes.
Mm.
ushindwe wewe tu kabisa
Amen.
Ni siri.
Amen.
kabisa. Kwa hiyo unaweza kuanza kutoa sadaka yako sasa hivi kama nilivyosema, namba zinaonekana hapa kwenye screen, na mtu wa Mungu atakapokuja mahali hapa atakutamkia neno la baraka, ila pia atakupa unabii wako, na pia itakuwa nafasi yako ya kujiunganisha na huduma hii ya Maisha Neema.
Mm. Mm. Mm.
Watu wa Mungu,
Amen. Amen.
Yes.
naomba tuwakumbushe kwanza watu wa Mungu kuhusiana na, kwa sababu baada ya hii wiki ya maono makuu tutakuwa na ibada nzuri kabisa, ibada kubwa kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Mtu wa Mungu, mwalimu, naomba akumbushe kwa kawaida yetu waga tunafanyaga nini Jumapili ya wiki ya maono makuu?
Yes. Ya, mara nyingi unajua unasema utukufu wa mwisho ni mkubwa kuliko ule wa kwanza.
Kabisa.
Kwa hiyo kama tumeambatana pamoja kwa wiki hii ya maono mpaka mwisho. Jua mwisho, yani ile siku ya mwisho Ijumaa tunachukua baraka za wiki nzima, yani unachukua Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa yenyewe. Lakini kubwa zaidi kwenye ibada ya Jumapili kuna kitu cha pekee sana, kwa sababu unakuwa tayari umeshampa kitu Mungu.
Yes.
Na nabii wake ameshakuwa ametembea na wewe kwa wiki nzima hapo. Kwa kitu ambacho atakitoa mwisho, atakachokisema kwako juu ya maisha yako, juu ya taifa, juu ya nini, kinakuwa ni kina nguvu zaidi kwa sababu umetembea na Mungu ndani ya wiki nzima.
Yes.
Na Mungu ameiona nguvu yako kwa wiki nzima.
Amen.
Yeah. Kwa mfano mimi nitoe mfano mdogo. Sasa hivi tunakuwa mara nyingi tunafuatilia vyombo mbalimbali vya habari. Vyombo vingi vya habari sasa kuna ile mchezo ya bahati nasibu, wanakushauri toa, weka kiasi shilingi 1000 tu, 1000 tu, 1000 tu, afu unashinda milioni kadhaa, unashinda kiasi kadhaa, unashinda kiasi. Yaani na hivi vipindi vimekuwa vinaendelea kila lisaa, kila lisaa kuna promotion yake, kila lisaa kuna promotion yake. Unakuta kwa ndani ya siku moja kama mtu umefuatilia huko unasikiliza redio kuanzia asubuhi mpaka jioni, unaweza kuwa umetoa zaidi hata 15,000, 20,000. Hizo zote wanakuambia tu ni shilingi 1000 tu utashinda, shilingi 1000 tu utashinda, lakini kwa siku unamaliza siku nzima hujapata kitu chochote. Lakini ukitoa kwa mtumishi wa Mungu ambaye ndani ya wiki hiyo unaweza ukatoa mara 7. Kwa mfano ukatoa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa siku 5. Au na ile Jumamosi na ambayo kuna ibada online pia. Unaweza sababu zoezi la kutoa ni zoezi endelevu. Kama utaendelea kutoa hivi ndani ya kila siku unatoa tu angalau shilingi 1000 kwa mfano, Mungu atafanya kitu kikubwa sana kwenye maisha yako. Sababu watu unaweza kufanya hivyo kwenye maredio ambayo tunasikiliza, na ndani ya wiki nzima unaweza usipate kitu. Umetoa hela nyingi zaidi kuliko ambazo hizi ambazo mtumishi wa Mungu ambaye ameshika hatima yako, ameshika hatima ya taifa letu.
Yes.
Yani ni hivyo kwamba endelea kutoa, endelea kutoa, endelea kutoa na Mungu.
Amen.
Amen. Now, because of time, let me pray for you. Acha nikuombee kabla ya muda mfupi ambao tutakuwa hapa. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya neema na fadhili zako. Asante kwa muda huu ambao Bwana umeutoa kwa ajili ya kila mmoja ambaye anatutazama kupitia kipindi hichi. Kila changamoto ambayo inakusudia kumzuia asishiriki, kumzuia asiteke baraka zake katika kipindi hichi, in the mighty name of Jesus tunasambaratisha. The mighty name of Jesus tunazuia. Hakuna kitu kitachozuia ateke baraka zake. Hakuna kitu kitachozuia wiki hili la maono likawe wiki ambalo litamuinua kiroho na kimwili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.
Amen. Amen.
Amen. All right, all right.
Oh yes.
Amen. Karibu watu wa YouTube.
Amen.
Naelewa kabisa kwamba hatupo live Facebook bado.
Oh yes.
Labda kwa wale ambao mtaangalia video na mnaweza mkaa na maswali, mnaona kama hivi walio live YouTube mnaona tuna stuck kidogo.
Amen.
Hii bado inabidi tutaipost tena kesho mchana upate muda wa kuiangalia tena yote, lakini ni changamoto za mtandao.
Oh yes.
Network tunayoitumia kustream ni changamoto. Hii ndo sababu tunafanya wiki ya maono.
Amen.
Tungekuwa tuna watu ambao watajitolea, watasema mimi niko tayari kutoa pesa ili kusiwe na tatizo kama hili.
Oh yes.
Labda tununue router au mtambo wa internet ambao una nguvu. Hii ndo nafasi yako, kwa sababu unaona tunashindwa kuhudumu sasa. Tunakuwa na changamoto, disconnections hapa na pale, quality sio nzuri.
Oh yes.
Kwa hiyo hii ndo sababu tunafanya wiki ya maono ili quality huduma. Kuna watu ambao mnatakiwa mpokee vitu vikubwa ili wiki. Kuna watu ilibidi mpokee unabii live, lakini hatuwezi kwa sababu mnapata feed kwa kuchelewa.
Oh yes. Amen.
Lakini all in all, God is here. The angels are here.
Amen. Amen.
Malaika wako hapa, Mungu yuko hapa na prophet yuko hapa.
Oh yes. Amen.
Kwa hiyo niko tayari. Something is happening. Nothing can stop us.
Amen.
Hamna cha kutuzuia. Kuna mtu ametuma huko kupitia media team anasema, baba nina swali, je, Mungu ana roho mbaya au baya kama Samuel 1:16-14? Swali zuri kabisa. Naomba unisomee Samuel wa kwanza 16:14 ambayo ameandika hapo. Let's go.
Amen.
Lera son credivaska time.
Samueli wa kwanza sura ya 16 na mstari wa 14.
Oh yes.
Biblia inasema, basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli,
Yes.
Oh yes.
na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Swali lake limetosha kabisa. Thank you. Swali zuri sana. Now, let's begin to answer.
Amen.
Kwanza kabisa, ambaye ametengeneza mazingira ya mipaka, ambayo katika hiyo mipaka ndo kuna uzuri na ubaya, ni Mungu. Kwa hiyo Mungu yuko nje ya hiyo mipaka. Tunaenda pamoja. Kwa
Amen.
Amen.
sababu Mungu ndo amemuumba mwanadamu. Akisema kuua ni dhambi, Kamwekea hiyo mipaka mwanadamu asiue, lakini yeye ndo aliyemuumba. Kwa hiyo yeye akimuua mwanadamu, sisi tunaona ameuliwa, ila yeye amechukua kitu chake.
Yes. Amen.
Unaelewana?
Amen.
Amen.
Ni sasa na wewe ukichukua pesa ukaweka mezani, afu kaambia watoto msichukue hizi pesa, wewe ukija kuchukua akasema mbona yeye kachukua, watakuwa wako sawa?
Yes.
Kwa sababu sheria ya usichukue hizi pesa umetoa wewe. Kwa hiyo zile sheria zikufungi. Naomba tuelewane.
Amen.
Naongelea uzuri na ubaya. Samueli amesema pale kwamba roho mbaya kutoka kwa Mungu. Ukisoma Biblia, nilikuwa natafuta neno zuri la Kiebrania. Pale neno ubaya, sawa? Anasema ni neno ambalo lina herufi mbili tu, R na A. Ni kama neno ra. Ile kauli nzima roho mbaya kutoka kwa Mungu.
Amen.
Anachokitafsiri pale kwamba roho mbaya kutoka kwa Mungu, anasema hivi, roho ambayo haikubaliani na, tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili anasema hivi, anasema roho ambayo unpleasing in the eyes, haipendezi machoni mwa. Hasemi mwanani, haipendezi machoni mwa. Tafsiri ya kile kitu ndio maana ya mbaya. Alafu anasema kingine, anasema disagreeable, roho ambayo haikubaliani na. Haikubaliani na nani? Hilo ni jambo jingine. Lakini lengo la kusema hii ni roho mbaya ni kwa sababu isiyokubaliana na.
Amen.
Tunaenda pamoja.
Amen.
Sasa nani kwenye hiyo topic ni Sauli. Ilikuwa inamfanya yeye a experience kitu ambacho yeye asingetaka kukiexperience kwa muda ule. Kwa hiyo Mungu aliituma ile imkoseshe raha, imkoseshe amani, imsumbue.
Amen.
Kwa yeye kwake ni mbaya, ila imaanishi imetoka kwa Mungu, kwa standard za Mungu ambazo anasema hiki kizuri kibaya, Mungu naye anaona mbaya. No, imeenda kufanya mapenzi ya Mungu.
Amen.
Kwa hiyo kuna, kwa lugha nyingine, kuna vitu vinakuwa mapenzi ya Mungu, lakini kwetu ni viovu.
Oh yes. Amen.
Kwa Mungu hawezi kuwa mbaya katika tafsiri yetu ya ubaya.
Mm.
Ni mpaka yeye mwenyewe aseme mimi nikifanya hivi ndo nitakuwa mimi mbaya. Hapo sawa. Na moja ya sehemu alizosema, alisema neno langu ninalolisema nikiligeuza, nikibadilisha, mimi nitakuwa mbaya. Ndo tumpime hapo. Je, Mungu aliwahi kubadilisha neno lake? Kama alibadilisha kwa sababu tafsiri alitoa yeye, hapo mbaya. Nimekusamee dhambi zako sitazikumbuka.
Mm. Mm.
Akizikumbuka tunasema mbaya, ulisema wewe. Usiseme mimi. Mbona kwa nini aliumba mtu wa mema na mabaya? Ina maana kuna mabaya hapo huwezi. God bless you. All right, let's go, let's go, let's.
Amen.
Hili swali zuri sana. Kwa nini tukawape wachungaji? Watu wanasema kuwapa wachungaji. Kwa nini tupeleke kanisani eti tuwape kwa sadaka wakati kuna watu wana mashida, wagonjwa hawawezi kujihudumia mahospitali?
Amen.
Kwa nini usipeleke kule wewe umempa Mungu?
Amen. Oh yes.
Right there.
Amen.
Hold on brother, hold on sister. Tulia hapo hapo. Ndio maana Biblia imeandikwa kwenye kitabu cha Wakorintho, amesema watu hawa katika maarifa yao wamejiona kama waelevu.
Oh yes.
Kuna watu wanajiona waelevu, wanajaribu kureason kama kwa nini upeleke hela kanisani usipeleke kwa wagonjwa ukawanunulia mahitaji. Listen, kwanza kabisa hauna upendo kuliko Mungu.
Mm.
Namba moja, you can never, huwezi, haijalishi wewe ni binadamu unatoa kiasi gani, huwezi kuwa na upendo kuliko Mungu.
Amen. Oh yes. Amen.
Sawa? Na kama unakubali hauwezi kuwa na upendo kuliko Mungu. Mungu kabla Yesu hajaja duniani, kulikuwa na maskini, kulikuwa wapo.
Walikuwepo.
Kulikuwa na wagonjwa wasioweza kujihudumia hawakuwepo.
Walikuwepo.
Kulikuwa na yatima hawakuwepo.
Walikuwepo.
Omba omba hawakuwepo, ambao ndio nyinyi mnasema mnaenda kuwapa. Swali linakuja, Mungu alivyotaka kuwasaidia dunia, alivyoupenda ulimwengu, alishusha hela kwa watu, aliwafanyia muujiza wapate dhahabu, wapate hela wajikimu kiuchumi.
Mm.
Aliwapa nini? Aliwapa mtoto wa Yesu Kristo. Kiwango kikubwa cha Mungu kupenda watu, aliwapa mwanae. Kwa hiyo kwa nini tunasema ulete kanisani? Kwa sababu unawezesha ili tukawape watu Yesu.
Oh yes.
I don't know if you are getting this.
Amen. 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 Amen.
Kama kweli unawapenda wagonjwa, omba omba, cha kwanza kuwezesha ni watumishi, kwa sababu sisi tunawapelekea Yesu.
Oh yes. Amen. Mm. Mm. Yes. Amen.
Hela utampelekea zitaisha.
Mm.
Yatima wengine unawapelekea hela hata hawafanyii kitu cha maana.
Mm.
Kwa acha unafiki brother. Usiseme mimi sipeleki kanisani, natoa kwa hawa.
Mm.
Utatoa mpaka utatoa, lakini hamna maisha ya mtu utabadilisha. Lakini ukiwezesha kanisa, kuna siku hiyo mtu atahubiriwa, utabadilisha maisha yake.
Amen.
Kwa hiyo hatukatai kufanya charity za huko, lakini hizo charity ziwe B.
Amen.
Ya kwanza ni kanisani.
Oh yes. Amen.
Usijidanganye.
Yes.
Amen.
Mungu alivyopenda watu aliwapa Yesu. Utasema basi na mimi naweza kuhubiri, it's fine. Kama unaweza fine. Nenda kaombee watu, wape unabii wafungue, it's fine.
Mm.
Ila kama unajijua you are so busy, huo muda una.
Mm.
Na kwa mwaka tu unafanya mara moja kumshuhudia mtu Yesu. Best option at least uwezesha wanaofanya. Ili hela yako itumike kuwapa watu Yesu. Yesu ndo mwisho wa mambo yote. Wangapi leo unawapelekea omba omba hujui jioni unamkuta amekaa baa na kunywa. Hela yako imegeuka laana kwenye mikono yake.
Oh yes.
Wengine ndo akinywa akirudi anagongwa na gari anakufa.
Mm.
Unadhani Mungu atakusifia ulimpa omba omba? Atakwambia you foolish. Ndio maana alisema wengi watakuja kusema Bwana Bwana. Hawatasema tu tulikemea pepo. Wengine watasema mbona nilikuwa natoa misaada? Atasema hiyo misaada uliwapa hata mimi ningeweza kuwapa, lakini niliwapa Yesu.
Oh yes.
Hata mimi Mungu nina utajiri, ningeweza kuchimbua dhahabu kwenye ardhi nikawapa akauze wapate pesa, lakini nilimshusha mwanangu afe msalabani.
Amen. Oh yes. Mm.
Nilitaka uwape Yesu. I don't know if you're getting it. Wapo matajiri kibao lakini wana maisha mabaya. Mtu ana hela, mvuta bangi, anateseka, anamhitaji Yesu sio pesa.
Mm. Mm.
Na kwa hiyo unanitazama sasa hivi unasema jibu la mambo yote ni pesa.
Mm.
You are a liar. Biblia haijasema hivyo. Pesa sio jawabu la mambo yote.
Yes.
Pesa inakupa jawabu.
Unahitaji amani, pesa inaweza ikakupa mazingira ya kukusaidia kupata amani. Kama sasa hivi una bando hiyo umenunua unasikiza neno la Mungu. Pesa.
Amen.
Kwa hiyo pesa sio jawabu. Tukikuchukua sasa hivi tukakutupia katikati ya jangwa, Kalahari Desert.
Oh, oh yes.
Hamna maji, hamna nini. Hayo mahitaji ulionayo nikikupa pesa utaniambia we unipendi. Tunza hela yako, naomba maji.
Yes. Amen.
Jibu lako pale ni maji, sio pesa.
Amen.
Twende sasa hivi tukupeleke Ukraine kwenye vita. Watu wanapita ma briefcase ya pesa hapo. Benki zinalipuliwa bomu. Watu hamna mtu anakimbia anasema ngoja nikachukue pesa. Hamna. Sasa hivi jawabu pale ni amani. Hamna mtu anakumbuka pesa. Kwa hiyo wewe unayejidanganya una tatizo wa Kristo, mnasikiliza motivational speakers.
Yes.
Mnasikiliza wataalamu wa maneno. Paulo alikataa hicho kitu, akasema sikuwafuata kwa ufundi wa maneno. Lakini leo tuna watu wanajiita watumishi, wanajiita wachungaji, mapasta, kumbe wana ufundi wa maneno. Anakuhubiria na kaka kanisani masaa mawili anakuambia, wewe mjinga, unajua wewe mwanaume domo kapige mswaki. Nini mnasema hao ndo mapasta? Yaani hao ndo mnawapenda. Anakufundisha ibada nzima anakuambia mwanaume mzima haupigi mswaki, mwanaume mzima sijui nini, ndo mnawapenda.
Oh yes.
Siku hizi social media ndo mnawapenda. Ndio maana Biblia imesema siku za mwisho watu watajitafutia watumishi wao wenyewe ili kufanya roho zao zirizike.
Amen.
Watumishi ambao watawaambia mambo wanayopenda. Nawapenda watumishi ambao wana vichekesho vingi, ila sisi tunaowaambia vitu vya kiroho nasema hawa wamepitwa na muda.
Oh yes. Amen.
What a lost generation. What a lost generation. Kwa niko hapa kuambia wenye shida wahitaji pesa yako, wanamhitaji Yesu kwanza. Nitafsiri ndoto kama mbili au tatu alafu nikuache kwa siku ya leo. Ndoto ya kwanza anasema hivi: baba, ndoto yangu ni ile ile nimeota mara mbili ndani ya wiki mbili hizi. Kwanza nimeota najisaidia tena hadharani nikiwa kwenye daladala kwenye usafiri, abiria wakiwemo kiasi watoto wadogo wananicheka mpaka nikajiona nachanganyikiwa kabisa kutokana na hali hiyo, mpaka watu wakanipeleka kwa mzazi wangu. Na mzazi wangu naye baada ya kuniona akawa amechanganyikiwa. Binti, ukiona unaona kitu kama hichi, na hii inaweza kama mtu yote unanitazama sasa hivi online, listen to me very careful.
Yes. Amen.
Ukiona najisaidia iwe hata haja kubwa ama ndogo hadharani, tafsiri yake ni roho ya aibu.
Yes. Amen.
Listen to me, sio unayo roho ya aibu inakufuatilia, sawa?
Yes.
Yaani shetani anataka akuaibishe. Tunaelewa? Kwa nini nakwambia hivyo?
Yes. Amen.
Mungu mfalme, sawa? Nafikiri alikuwa ni Nebuchadnezzar, if I'm not mistaken.
Yes. Amen.
Alivyokuwa amejiinua sana, Mungu akasema anataka kumhumble, anataka kumshusha, kumuonyesha kwamba ni Mungu.
Amen.
Kilichotokea, alimfanya afanye matendo fulani, kula nyasi. Kuna matendo akawa anaishi kama mnyama.
Amen.
Imagine, ni kiumbe gani pekee anaweza kujisaidia hadharani? Mnyama.
Nyama. Yes.
Mbwa anaweza kapita hapa mmekaa na mbwa wenzake. Kuna clip moja mbwa alikuwa mwenzake anakuja na sasa sijui ni jamii jinsia tofauti.
Yes.
Mwenzake alikuwa anamfuata nyuma, kumbe ndo anataka kujisaidia kama angushia hapa kichwani. Ile clip inachekeza, ni mbwa.
Yes.
Yaani hawana ile maadili kusema asogee pembeni. Kwa ni tabia ya mnyama.
Yambo.
Kwa roho ya aibu. Ndio maana hata Nebukadnezar akalishwa majani.
Amen.
Ina maana naye alikuwa anatembea hivyo, akuvaa nguo, alikuwa uchi. Mwingine anasema sio kujisaidia, yuko uchi hadharani.
Yes.
Maana ya kuwa uchi hadharani ni sifa ya mnyama. Mbwa akiwa hadharani sehemu zake za siri mnaziona. Ng'ombe hivyo hivyo, paka hivyo hivyo, anaacha sehemu za siri nje. Sawa? Kwa hiyo ni roho ya kuaibishwa.
Yes.
Ni kama roho ya aibu inatafuta kuingia kwenye maisha yako.
Yes.
Ufuatilia nini kilitokea baada ya kuona ile tukio limetokea.
Amen.
Utagundua aidha mtu atakwambia nilikuwa nachekwa, aidha watu walikuwa wananiangalia wananishangaa. Ina maana ndo lengo la shetani.
Yes.
Lakini notice mwisho wa hiyo ndoto unakuwa nini? Hii ndoto ikikatika ikaishia kwenye tendo, kama uko uchi hadharani ikaishia uko uchi, ikaishia unajisaidia, ikaishia unafanya nini? It's a problem.
Yes. Amen.
Narudia tena, unahitaji urgent deliverance, unahitaji maombi ya kufunguliwa haraka, kwa sababu hichi ni kitu ambacho kiko, it's either ndo muda wake kinaelekea kutokea. Mwingine utajikuta unaishi maisha unaweza kukuta sasa hivi uoni, lakini shetani atakuwekea maisha fulani utaishi, afu atakuja kukuletea ugonjwa ambao utakudhoofisha uchumi na nini na nini. Utajikuta katika umri fulani kwenye maisha umekuwa ombaomba.
Amen.
Unakuta mtu anaishi, kaka una miaka labda 39, kijana mdogo wako ana miaka 25, mdogo wako ana gari, ana nyumba na nini, kaka unaishi nyumbani.
Yes. Amen.
Umeona? Ndo aibu hiyo, roho ya aibu. Kwa hiyo unajikuta kaka au dada, wapo wengi wananitazama sasa hivi, wadogo zako wote wamefanikiwa kuliko wewe, wewe uko nyumbani wenzio wameolewa, wewe hujaolewa.
Amen. Amen.
Ndio roho ya aibu hiyo. Kwa huna sauti tena, ndio hiyo.
Yes.
Kwa hiyo inatafuta mlango. Kwa hiyo kabla halijatokea unaanza kuonyeshwa hizo taarifa kwenye ndoto. Na hizi ni ndoto za kimungu, sio pepo.
Amen.
Ukijiona uko uchi sio maana yake jini linakuweka uchi.
Yeah.
Ni taarifa kutoka kwa Mungu kwamba roho hii inakutafuta. Kwa hiyo unahitaji either deliverance au kama ili tendo tafsiri ya ndoto inaonyesha halijatokea, ina maana unahitaji ulinzi na ufahamu ujue.
Amen. Yes. Amen.
Kwa hiyo ukiona umeota ndoto imeishia umevaa au imeishia ile tendo umeshalimaliza, imekupeleka sehemu nyingine, Kama huyu anasema amechukuliwa akapelekwa kwa mzazi wake, kuna neema hapo. Sawa?
Amen.
Unapoona umetoka kwenye ile tukio, limeingia tukio jingine ambalo halihusiani na lile.
Yes.
Sawa?
Amen.
Kwa hiyo kama huyu tunasema hichi ni kitu, kama umepelekwa kwa mzazi, fuatilia mzazi gani umepelekwa kwake. Ina maana hichi ni kitu ambacho unahitaji kuomba na kinatoka upande huo. Kama umeona unaenda kupelekwa kwa babu, ina maana ndo direction Mungu anayokuonyesha inatoka huko.
Amen.
Kwa hiyo fuatilia tu, chora line kutoka kwa upande huo ambao umeenda. Utaona taarifa ya Mungu imekamilika kabisa.
Amen.
Kwamba hiki kitu kinachonitokea kimetoka upande hichi, naweza nikakitrace upande wa mama huko nyuma. Wanacho hivyo. Sawa, tatizo ambalo linafanya aibu.
Oh yes.
Sawa?
Amen.
Kwa hiyo unahitaji kuomba na kujitenganisha na hicho kitu kisiflow kiingia kwenye maisha yako. Na kama hivi umeona nimekuambia hii ndoto imetokea imeishia, haujaishia kwenye tendo labda la kukaa uchi tu.
Oh yes.
Mwingine anajiona amekaa uchi hadharani afu anaamka. Lakini imeota umekaa uchi afu baadaye umevalishwa au umevaa umetoka.
Amen.
Ina maana Mungu anakuambia hili ni tendo linalo shetani, hiyo roho inatafuta mlango, lakini kuvalishwa maana yake uko sawa saizi.
Oh yes.
Halijatokea sasa liko mbele.
Amen. Amen.
Tunaelewana? Kwa hiyo ina maana tayari inatakiwa ukae alert.
Amen.
Usiweke uzembe. Kama ni mtu ambaye unafanya kazi kazini, kuwa makini. Kuna watu kazini mnafanya matendo ya chini chini, ya uni uni. Mtu umeajiriwa mwizi mwizi wa chini chini.
Oh yes.
Mtu umeajiriwa unatembea labda na watendakazi wa chini, au unakula sana rushwa.
Yes.
Kuwa makini, weka njia yako in order, yatengeneze mapito yako ili roho usiipe nafasi.
Amen. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Alright, nafikiri nimejibu hilo swali.
Oh yes. Amen.
Kwa hiyo unaangalia sasa, unaifananisha huko, unajua anahitaji kitu gani. Na mara nyingi roho ya aibu, mara nyingi tunakushauri sana jitahidi kudisconnect kwenye bloodline. Yaani toa bloodline. Kama mimi nimeshajijua sasa hii roho naona afu ndoto yangu imenipeleka baada ya kuona niko uchi ghafla nikaona babangu, namuona babangu.
Yes.
Maana yake ndoto inaniambia niko baba.
Amen.
Ina maana nitoke kwenye bloodline ya baba. Nitoke kwenye nini? Kwenye chain ya uzao wa baba. Maana mimi labda naitwa Musa Mwaigwisya, ndo bloodline ya baba yangu. Kama Mungu kanipa taarifa, ina maana natafuta baba mwingine wa kiroho, najiunga kwenye bloodline hiyo ya kiroho.
Oh yes.
Sawa? Kwa hiyo nakwepa, nabadilisha family.
Amen.
Ndio maana wengi kuna kitu kama kubadilisha majina. Kwa nini unatoa bloodline? Kwa nini mimi unaona naitwa Musa Mwaigwisya lakini naitwa Musa Joshua Musa Meizon?
Amen.
Na bloodline mpya ya kiroho nimeiweka.
Oh yes. Amen.
Kuna roho za aibu ziko kwenye ukoo wangu nazijua.
Amen.
Kwa hiyo nimejitoa. Hata mimi siko safe.
Oh yes. Mm.
Nimejitoa.
Amen.
Ukifuatilia utakuta watoto wa kiume ndoa zao zilikuwa zisimami. Kwetu wote wana shida kwenye ndoa.
Yes. Yes.
Mpaka ukija ukitrace kwa baba hapa ndo safe.
Mm.
Kaka yake baba, mke wake sijui alimfanya nini. Huyu kufuata sijui mke wake alifanya nini.
Yes.
Kaoa mke wa pili.
Yes. Amen.
Yaani kuna shida, watoto zao wa kiume wote the same. Mara mke kachepuka, mara mkafanya nini? Ndio hiyo roho inatembea sana hiyo.
Amen.
Mfano tunakupa moja ya roho ambayo iko kwenye upande wangu. Kwa hiyo nilivyogundua hichi kitu nikajitoa kwenye bloodline. Kwa hiyo mimi na bloodline nyingine Mungu akanipa jina sasa. Joshua Musa Meizon. Kwa hiyo Mwaigwisya ipo tu, lakini Meizon ina delete errors.
Yes. Amen.
Kwa hiyo kuna umuhimu wa kubadilisha jina kama umejigundua ndoto inakuonyesha kuna shida kwenye uzao wenu.
Amen.